Welcome to Kituo Smart KE TV. Tunasemanga ni asante manze. Wacha tuone mambo itakumewaka moto huku. Na leo nani amesema anatuambia ukweli. Jennifer amesema hakutaka kuongelesha Mama Milton na hakuwa anataka kuongelesha Milton. Lakini amesema kama ataongea na Mama Jackie ataambia Mama Jackie ukweli yote yenye anajua kuhusu Jackie na venye tutaweza kupata Jackie, cause Jackie alienda missing kidogo, kupotea potea. Sasa tuseme eti alienda missing, yani amekaa mahali penye amejificha, hataki watu wajue penye yako. So Jackie ako hapa amesema Jennifer ataweza kutupea kwenye Jackie atapatikania na venye mambo yao yatakuwa. Hii ni mama na Jackie. Pia si tuacha tuone tu kwa TV. And if you are new here to subscribe, if you are new here to watch, remember kusubscribe, comment na kushare manze, so that tunakuwa recommend. Tunajua tunahisi njaa na jua pia ni mingi manze, but tunajaribu kusaidiana tuone itakuwa namna gani, cause kazi ni kazi. Simanga mchumia jua. Sasa sisi tunajumia huko tunakulia kwa kivuli. Tafadhali karibu. Mama, mi nimechoka hata sina kitu ya kusema. Sina kabisa.
Sasa wewe ukisema hivyo mimi nitasema nini? Ukisema hivyo mimi nitasema nini? Hii jua ni kali. Hii jua imenichoma mpaka nimetii. Sasa hadi najiuliza ni mpaka lini?
Imewaka.
Ni mpaka lini hizi vitu sasa mnataka tukae tukiongelelea kitu moja kila saa, kila wakati? Jennifer, mimi nimekuita hapa nikuongeleshe. Nikuombe tu. Umewahi ombwa na mtu kitu? Umewahi beg? Mtu amewahi kukubeg? Mimi nimekuja nikubeg. Naomba tu. Mimi pahali Jackie amenifikisha hata sijui nifanye nini. Sijui. Sijui, niasikia tu. Sasa niliacha mtoto kutoka asubuhi, mwenye niliachia mtoto. Sasa juzi, leo tena. Unaona? Mtoto anateseka bado. Ni mtoto wa rafiki yako. Hata kama mimi hutanihurumia, si hurumie mtoto. Uniambie tu kama uko na kakuru kadogo tu kenye unaweza jua venye tutaweza pata Jackie. Mimi Jackie, mimi kitu imenishinda na Jackie ni moja. Mimi huyo Jackie hadi nilienda nikaelezea mabradha zake. Hata babake kumpigia simu haamini ni Jackie mwenye tunajua.
Amebadilika.
Huyu mtoto sijui alienda akakula nini? Sijui ama ni wapi ulimpeleka wewe? Ni wapi?
Kuna penye nilimpeleka.
Ni nini hizi Jackie juu kuna ninakaa kuna vitu amejiingizanisha nazo. Imefika mahali Jackie amebadilika, amekuwa si yeye tena. Lakini mimi napigia Jackie simu anaweza niongelesha kenye anataka. Hapana, mimi Jackie sikumlea hivyo. Jackie akitoka kwangu hakukuwa hivyo. Jackie mpaka kuolewa kwake kapata mimba na akazaa hakuwa hivyo. Jackie amekuja kuharibika venye amepata huyo mtoto. Mi sielewi. Najaribu kukaa hivi nifikirie, sioni. Halafu kitu ingine, venye alifika kwa Milton akapata Milton ni mtu mpole, hana maneno, Akamea pembe. Hakuna kitu alikuwa anakosa. Kila kitu akitaka Milton anacooperate. Sasa unajua ile kitu inanipea stress ni moja, mama ya Milton. Unajua imefika mahali mpaka anasema anakuja kubomoa nyumba kwangu. Niambie hiyo ni nini?
Hiyo ni hapana.
Na ile siku tulikuwa na Jackie hapa nilimwambia what if? What if Milton aseme mimi sasa hata hiyo ndio kitu nataka nikuulize swali.
Milton angekuwa anasaidia huku na anasaidia huku.
Wewe kusema tu ukweli na uniambie tu ukweli kama unajua. Unajua kama kuna mahali Jackie anaweza kuwa aliendea bwana yake ndio afike kukaa hivyo. Juu how come mama mwenye alikulea, watu wenye ulizaliwa nao, masista zako na brother zako, hauwezi wakawapigia simu wakiwa na shida uwasaidie, but kwa kina Jackie, Jackie mwenyewe anakula venye anataka, anakaa venye anataka. Mimi mwenyewe nikiitisha kitu napata. Wewe huoni hapo kuna ki? Hata mama yake akipiga kelele unajua mimi ndiye naaibika.
Najua inakwanga ukipata bwana mzuri, bibi huwezi pata mzuri. Inaendanga hivi. Sasa yeye maybe alifika pale akaona maisha ni hivi na hivi.
Lakini hata kama ni kuharibika, hata kama ni kuharibika anaharibika hiyo kiwango. Hata kama ni kuharibika.
Alafu alilelewa akiwa wapi? Ni ushago ama ni huko?
Nimewalea ushago, mimi sijalea mtoto huko.
Ndio maana amekuja Nairobi sasa amebadilika.
Hey, hapana.
Maybe ni hivyo tu.
Hata kama ni kubadilika hii ni too much.
Ndio sasa maisha ya ushago na Nairobi fanani.
Hai. Hai. Hapana. Hii ni too much. Jackie amekuja, unaona venye alikuja high school. Ndio alikuja sasa juu sister yangu alikuwa anaishi hizi sides na hapo amepita vizuri, nikaona sitampeleka shule za day school huko ushago. Hiyo ndio ilibidi nimlete pande hii, tukamtafutia shule huko. Sasa mi nashangaa.
Na unaona hata venye alitoka shule, si nilikaa na yeye, mimi sikuona akiwa na hizo tabia.
Maybe niyo maisha ya kuwekwa vizuri, kuletewa kila kitu.
Halafu naye hey, sasa Milton, hebu nikuulize, hata kama ni wewe, hata kama ni brother yako. Hachukui simu zenyu. Rudi usikie kwenye ameoa, huko ndiko anapeleka pesa, wanajenga, anasomesha watoto na bibi yake amefika mahali mpaka wanachukua anajua access za bwana yake.
Hiyo naye ni nzito.
Huoni hiyo sio normal?
Hiyo si normal. Na anasahau mpaka familia kwake.
Huoni
Mpaka mama anakuja kumtafuta Nairobi. Hiyo si normal. Hiyo ya Mito si normal.
Amefika mpaka
Ama maybe mi naona hivi, naona mtu
Amezaa na huyu jamaa ajui kama mtoto si wake. Hata kama si ule daktari alikuja. Najua Milton bado hangekuwa anajua mtoto si wake. Na ilibidi pahali ilikuwa imefika, ilibidi. Juu sasa tungefanya nini? Okay, mi sikuwa na hiyo, sikupeana hiyo advice ya kutafuta daktari on my side. Mi sipendi hao watu wanakaa waganga waganga.
Ah, huyo ni mganga, huyo anafanya mpaka mtu anaumwa na tumbo.
Lakini sasa nikuulize, mimi kulingana na mahali nilikuwa ningekataa nini na nini ningekubali? Ni nini ningekubali na nini ningekataa?
Hata ungeshindwa ni gani?
Sasa mimi nakuomba tafadhali tu, nimenyenyekea tu kama mzazi. Uhurumie tu mtoto wa Jackie, juu mtoto anateseka kwenye namuacha, hata sijui anashinda aje. Saa zingine anapata ameroa makojo, saa zingine anapata amelia. Unaona ile shika ile mtoto unasikia anasema hivyo. Si ni kumaanisha ameshinda akilia.
Na ameshinda akilia.
Unafikiria hiyo ni raha yangu? Na sasa juu mtu ni kumwachia, unamwachia, huwezi mlazimisha kenye atavaa akaa na mtoto. Huyu mtoto tena kumpeleka daycare ni wapi? Kwetu hakuna madaycare hizo. Kwenye unapata daycare ni mbali, tena unalipia 200. Hiyo 200 Hiyo 200 sasa si ni sapa ya jioni.
Sasa ukisema ulipie kila siku, si utakuwa ukifanyia kazi.
Unaona hiyo ni kazi ngumu. Sasa mimi nakuomba nielezee ilifikaje, ilikuwaje mpaka ati Jackie, ati nani Milton hawezi chukua simu ya mama yake, hawezi saidia kwao.
Milton
Jackie amemwingia kwa akili mpaka anampatia vitu za benki aweke.
Sijaona mwanaume kama huyo.
Anajua mahali title deeds ziko. Anaenda analewa, anakuja akiwa mlevi. Milton anajua na ananyamazia, kama sio venye alienda sasa akaenda. By the way, hata chini mimi si ati ni Milton alinipigia simu ndio nijue ati Jackie hayuko. Mimi nilikuja kutembea. Nikapata ati ako na siku ngapi?
Siku mbili.
Maybe hata mpaka saa hii singekuwa najua. Hata kama sio mimi nilileta hii shida yote, labda hata mama ya nani ya Milton hangejua.
Ya Milton.
Hangejua kama Jackie alienda, hangejua hizi vitu zote.
Sasa huyu tena huyu
Hakuna kitu angejua. Na uniambie huyo mama ako na uchungu kiasi gani?
ako na uchungu juu mtoto wake amekuwa naye ni kama mjinga fulani. Unajua mwanaume akipata pesa mingi vile anapendanga anakuwa na wanawake kama wengi.
Unajua hata akicomplain na ni vile tu ni siwezi huwezi nyamaza. Ati sasa tena mtu akuwekelea vitu haujui.
Hata shida anasahau majukumu ya kwao.
Lakini kuna vitu zinakaa, yani ukizipimanisha, ukizilinganisha, unaona hapa kuna mchezo fulani. Hapana. Niambie tu kama kuna kitu nani Jackie amewahi kukuhintia alifanyia huyu kijana. Si bure. Si bure na kuzidisha sana. Amechukua hizo vitu zake alafu anapanga kumuua. Anapanga kuuza mpaka wa mtoto. Unaona huyo mtu ni normal?
Mimi hata nilisikia mtoto nikastuka.
Unaona huyo mtu ni normal?
Si normal.
Hey.
Sasa inabidi hapa tusaidiane je?
Ama kando na wewe. Kando na wewe sasa. Unajua mtu mwingine mwenye anatembeanga na Jackie mwenye anaweza kuwa amemdisclosia siri zake juu wewe huwezi kosa, pengine wenye mnakutana anakutajianga mtu fulani.
Maybe mimi
Unaweza kuwa labda unamuonanga na mtu fulani, at least tupate mtu mwenye anaweza, mimi naweza taka kujua juu huyu mtoto wangu venye naona iko kitu si bure, kuna kitu. Na kama unasema ukweli venye mlitoka hapa, Jackie alienda na zake na wewe ukaenda zako.
Mimi nilienda na zangu, alienda na zake. Hata leo ndo nimesikia ati wanaitisha tena nini yake.
Tunaweza kaa hapa tukisema wewe ndiye rafiki na ikuwe si wewe rafiki, kuna mtu mwingine mahali.
ID. Kuna mtu mwingine rafiki. Juu unaona kama mimi ningekuwa rafiki yake, angeniambia pia ako na brother yangu. Sasa unaona kitu hakuniambia.
Ai.
Na mimi nilikuwa najua tu ako na huyu mzee yake, juu vile alikuwa ananiambia mzee yake ni sumbua sijui nini.
Na hivyo venye mnaendanga bash.
Akapata, si ndio sasa akapata huyo Jackson.
mnaenda hizo. Swali.
Huyo Jackson hata wewe ndio ulikuja na yeye ndio wakajuana. Hivyo venye anakujanga ndio wapatane na huyo Jackson na whoever anakujanga na nani? Unajua unaweza chunguza uone na huyu kulingana na venye wanapelekana pelekana ni rafiki. Huyu kulingana na venye hawaachani achani, kuna venye wameingiana, unaona? Ujue huyu ni rafiki fulani. Sasa tuanzie hapo sasa. Juu unajua lazima tupate Jackie. Unajua lazima tumpate. Sasa ukisikia huyo mama analia hivyo, mtoto wako nyumbani.
Sasa unajua By then ni uchungu, Ni uchungu.
Unaona ni uchungu. Hiyo kitu ni uchungu mpaka mimi mwenyewe nimekaa nikasema ningekuwa na pesa hata ningetoa yangu.
Na ni mtoto anastahili akuwe shule.
Sasa tutafutange hii kama mtoto ameshaingia shule. Hebu ona hiyo uchungu. Unajua ni laana hata kwake huyo Jackie.
Ni uchungu.
Unajua hata atabebesha mpaka huyo mtoto. Lakini ni venye tu mimi ni mtu wa kuomba Mungu.
Hata itabidi
Ninalilia Mungu kila saa, namwambia, namuombea hata huyo Jackie msamaha, sababu si yeye, si yeye. Kuna vitu zingine unaweza angalia uone mtu si yeye.
Amebadilika.
Kuna kitu inamdrive. Kuna kitu inamdrive juu swali akikuja kuzaa mtoto na brother yako alikuwa anatafuta venye atapata mimba juu alikuwa anataka ku remain na ndoa yake isimame, si ndio? Kumaanisha by then alikuwa sawa, si ndio? Na alikuwa anajaribu njia zote a maintain ndoa Unaona?
Maintain ndoa yake.
Unajua kuna vitu unaweza angalia uone. Sasa afterwards ni nini hii iliingia hapa katikati? Juu si vita na Milton. Milton venye namjua na venye namuona na venye nilisikia Jackie akiongea hapa, sio Milton. Hapo siwezi muwekelea.
Inaweza kuwa basi alipata marafiki wengine.
Hata venye alikuwa anasema sijui Milton ati sijui hakuangi responsible, hizo ni vitu zake alikuwa anatafuta. Najua mtu akitaka kujiosha lazima atafute kitu ya kujishikilia.
Ni ukweli.
Mimi nilikuwa tu naomba uniambie kitu yenye unajua ya ukweli na huyu msichana. Wewe ile unajua ndio nataka unieleze. Kutoka hapa uniambie kunaweza kuwa na huyu rafiki, tunaweza angalia huyu atuone kama tutapata Jackie. Juu Jackie sasa lazima akue. Unasikia lazima akue ndio tu access nini vitu za benki. Sasa tufanyaje? Na ukimpata na means zote zile juu swali lingine nitakuuliza.
Inabidi sasa
Vile unasema mliachana, nani alikuwa against mwingine, wewe na yeye? Juu mimi niliacha mkiwa pamoja. Sasa kusikia mlikosana Wewe ndio ulimwacha?
Ah, nilimwacha. Juu unajua sasa shida nilikuja kujua.
Sawa. Kama wewe ndio ulimtoka, ni vizuri sasa ukimtafuta at least ataona ah, Jennifer alikaa akajirudia, sasa amedecide kunitafuta. Unaona?
Unajua sasa alikuwa ameniblock, lakini sasa nitapigia, nitatafuta Jackson nimwambie, nimpigie. Sasa nikimpigia naye nitamwambia hebu ampigie. Unaona? Sasa hivyo tutaanza kutafuta. Sasa akikosekana huko ndio sasa shida tujui tutamfanyaje.
Lakini kitu ni moja, kitu moja hapa tuelewane. Ukipigia Jackson simu hata ukimpata usijaribu kumwambia kitu yeyote. Juu ukimwambia huyu asikie, unajua atajua huyu atamfukuza. Eh? Kwa hivyo kwanza ukipigia Jackson umpate, usijaribu kumwambia kitu yeyote. Wewe muulize tu kama wako na Jackie, kama uko sure hamuko na Jackie wewe.
Mimi sikuwa na Jackie kabisa. Maybe ndo tutamuuliza tu, unapiga salamu unamwambia ai na Jackie ako aje hivyo.
Na huyu Jackson kabisa kabisa juu anaishi Mombasa, wanapatanaga na Jackie aje ama wapi?
Alikuwa anakujanga Nairobi.
Ni mkabila gani?
Alikuwa anakujanga Nairobi.
Ni mkabila gani yeye?
Anakuanga kabila gani yeye?
Juu sasa hata Jackie wangu, unajua labda hata wewe ni yeye amelimuinduce kwa hizi vitu zote. Unajua kuna vitu unaweza kaa tu hivi fikirie kama mtu. Ujiulize huyu mtu hizi vitu zote alitoa, hii ujanja ujanja, hii ukora ukora.
Ama ikuwe tu ni marafiki, ama akuwe ako na rafiki wengine ndo amemuingiza.
Hii ukora ukora na ujanja ujanja mingi mingi. Huyu mtoto alitoa wapi hii? Juu hii si kitu yake. Hizi si vitu ziko ndani yake hizi. Hizi ni vitu amekaa akapata mafundisho. Na ni mafundisho mbaya ile imefanya ifika mahali hana utu. Mtu anaua mtoto wake mwenye amezaa.
Ah, hiyo ni kani.
Anaona sana kuuza si vizuri, anaplani kumuuza. Yaani amefika mahali ameingiliwa na tamaa ya pesa kabisa. Sasa anaweza fanya anything bora apate pesa. Juu hiyo bado nimemsukumia kuchukua vitu za, na wakati alikuletea documents alikwambia mufanyie nini?
Documents alikuwa ameniambia niweke, anataka do.
Hebu nielezee. Sasa do.
Ndio mzee alikuwa analeta kila kitu, lakini pesa hakuna yenye alikuwa anampatia.
Unajua ikifika hapo kuna venye Jackson aliona juu pesa Jackie ni kumaanisha angekuwa anapata pesa hata angekuwa analala kwa nyumba, angekuwa analala kwa klabu akikunywa. Sasa alikuwa anakwambia pesa anataka ya nini?
Alikuwa ananiambia tu anataka. Unajua sasa shida yako ananiambia kila kitu yake.
Sasa saa hii nikuwe na shamba yangu, hata tuseme hii ni plot yangu iko hapa. Ukuje uchukue documents zangu, unaweza uza? Si labda tu utumie njia ya ukora tena.
Hapana.
Eh? Juu ukora yenyewe na mingi huku Nairobi sikatai, lakini si rahisi hivyo.
Ni ukweli.
Not unless awe huyu mtu naona hii ni kitu imebebana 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 imebebana.
Ama alikuwa na rafiki wengine.
Marafiki wengine hao huwajui. Wenye wewe haujui kama mlikuanga kila saa mko na yeye.
Najua si kila saa tulikuwa na alikuwa na best yake mwingine. Lakini sikuwa nilikuwa naangalianga dem tu.
Kijana msichana.
Alikuwa na rafiki yake mwingine tena hapo. Lakini sikuwa namuona kama ni kabaya, so sijui kuliendaje. So dawa yake tunaweza fanya ni vile sasa tutamtafuta juu anasema lazima hiyo ID ikuje. Maybe tu nikusaidie hapo mama.
Mi hata nilikuwa naomba hata kama ni si yeye sasa akikosekana tunaweza ambia nani Milton apply ID ingine, lakini kama yeye mwenyewe mpaka signature yake iko hapo.
Sasa unaona sasa shida baki mwenyewe apatikane. Inabidi tu tutasaidiana tujue ni aje vile tutampata.
Wewe kama unajuana na huyo rafiki yake, utajua venye utampata. Si lazima utajua kama ako kwa plot, kama ako wapi.
Nitajua. Juu hata mimi nguo zake yenye zilikuwa kwangu hajai kuja. Hajai kuja.
Alafu urudi ufuate huyu Jackson ujue ni aje. Na ukipata Jackson usijaribu kwanza kumwambia chochote.
Jackson Siwezi mwambia kitu.
Acha kwanza tupate Jackie na documents. Hata Jackie akijua umepatana na Jackson asijue, asipate kitu kama umemwelezea chochote. Na sijui sasa itakuwaje.
Sasa tutafanya hivi, tutaanza kumtafuta by the way. Nikienda nitampigia juu sahii najua ako kazi.
Juu sasa shida ni moja.
Yeah.
Badala ya kupigia Jackson simu ungemwandikia text. Umwandikie nataka kukuona, kuna kitu nataka kukushow kuhusu Jackie. Najua hiyo hata kwanza hata muonyesha. Juu unaweza mpigia simu akuwe wako na yeye ajua umempigia.
Sasa shida nikimtext yeye akuwe na simu. Kama in case ya kuko.
Ya, nani? Ai, na mwanaume gani mwenye anatrustingi mwana msichana na simu?
By then ni ngumu.
Mwenye anakaa Mombasa na yeye anako Nairobi?
Ni ngumu.
Hakuna. Hiyo ni ngumu. Hiyo nayo ni ngumu. Lazima Jackson ako na simu yake. Sasa ndio nasema kuliko umpigie wakuwa wako na yeye na huwezi jua time yenye wako na yeye na time hawako pamoja. Nilikuwa naona umtext. Mwambie kuna kitu nataka kukuambia kuhusu Jackie. Nataka ukue peke yako, ukue mahali nikuelezee. Sasa akishakuwa mahali, si utajua kama ni yeye wako na yeye. Umwambie ajaribu amsweet talk. Amsweet talk pole pole mpaka amlete. Juu sasa kama ameenda Mombasa tutawapata wapi?
Inabidi tuwapembeleze tu juu hakuna otherwise.
Tutatoka hapa tuende Mombasa. Si itabidi wakuje.
Inabidi tuwapembeleze tu ndio tujue ni aje.
Hey, Jackie. Jackie yake amenifanyisha kazi Mungu wangu.
Ndio akuje.
Yaani hii jua imenichoma last week yote.
Jackie ni wa maajabu.
Sasa tena niko hapa.
Jackie mimi nilifikiria mimi ndo rafiki yake ananieleza kila kitu na kumbe he ako na marafiki wengine wa kusema.
Guy. Ai, hapana. Mi naona tunasema wewe ndiye rafiki ya Jackie na ako na mtu. Ako na mtu amemuinduce mambo baya baya. Mambo baya baya. Juu mpaka mdomo ya Jackie akiongea mimi namwangalia tu hivi naona si yeye. Hata mimi ni venye tu ananipea kaheshima kadogo hivi, angekuwa amenitusi.
Lakini lazima akupe heshima, mama ni mama, hata akiwa mkali aje.
Venye ninamuona pahali amefika, Jackie hata kunitusi sio issue kwake.
Acha tutajua ni nini imemfanya mpaka anakuwa hivyo. Unaona mpaka sasa hawezi piga, hawezi nitafuta hata.
Si unaona huyu mtu ako na kichwa ngumu.
Ako na kichwa ngumu.
Ako na kichwa ngumu juu. Ikiwa alikuwa anakaa kwako na alitoka, si angekupigia hata simu, hata akujie manguo.
Juu unajua alikuwa ananibeg kabisa nisiambie Jackson atamezana.
Sasa si wewe ulimwambia?
Sasa hiyo sasa ndio tukakosana. Sasa unaona nikamwambia nitamwambia. Siwezi kosa kumwambia.
Si wewe ulimwambia?
Sasa unaona ndo alikasirika akaenda.
Si wewe ulimwambia? Si wewe ulimwambia? Hai.
Sasa inabidi tutajua tu ni aje vile tutamtafuta.
Sasa hii nasikianga hii
Na yeye mzee yake hakuwa amepata kichwa.
Na yeye aki.
Juu hiyo ujinga kukosa kushughulikia mama, hiyo naye ni mbaya sana.
Hata si kushughulikia sasa hata wewe unaona huyu jamaa ako sawa?
Ah, huyu si sawa.
Huyu jamaa yuko sawa.
Huyu hata maybe ni vitu za huko kwa Kakamega.
Huyu jamaa yuko sawa. Huyu jamaa kabisa kabisa yuko sawa juu. Vitu za kwao zikamharibu akasirika si we. Vitu za kwao zingemwelekeza na kwao.
Hizi zimemwelekeza na huku.
Zimtawanye huku.
Mpaka mama anakuja kumtafuta Nairobi.
Lakini sasa hii yenye ashughuliki na watu wao.
Ah, hii si sawa pia. Huyu ni kama hayuko sawa pia.
Huyu mtu amefika mpaka mahali ati anafungua account na bibi. Na bibi mwenyewe hafanyi kazi.
Una trust bibi?
Unajua mimi najuanga ile kitu watu wanafunguanga joint account ni ile uko kazi, mimi niko kazi, unawekelea nawekelea.
Unawekelea nawekelea.
Si ndio? Sasa hapo hata tukifika ni kujenga nyumba kama hii, hakuna wakati utakuja kusema ati ni pesa yako. Ulitoa nikatoa.
Ni kweli.
Unaona? Tukifikiria ni kununua shamba, hakuna wakati utakuja kuclaim yako.
Mmenunua wote.
Ni kitu ya joint. Unashika? Hata kama mimi sichangii yenye wewe unachanga, but at least niliparticipate mahali. Lakini sasa mwanamke wa nyumba ulisikia wapi hiyo wewe? Unaona huyu jamaa yuko sawa?
Hayuko sawa huyu.
Mimi hata nashangaa. Nashangaa isikiwe Jackie ndiye amejua hizi maneno hadi za kuharibu bwana yake.
Ama alipata rafiki mwingine akamuadvise. Akamuadvise hivyo.
Hii ni ngumu. Guy. Hii Mungu tu ndiye atanisaidia.
Ni ngumu sana.
Mungu asiponisaidia
Acha tung'ang'ane tuone vile watapata hizo vitu zao.
vile tutapata Jackie.
By the way, Jackie ndo kitu ya kwanza.
Jackie, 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 Jackie. Na mimi nakuomba leo tu, leo tu, leo tu, jaribu tu means zote. With all means, jaribu tu. Jaribu kila kitu. Hata huyo Devi brother yako. Labda kuna kitu anajua, wewe haujui. Naona? Hebu enda ukae chini na yeye umuongeleshe.
By the way, hata nitakaa chini niongee na yeye kidogo.
Hata huyo Devi anaweza kuwa kuna mambo anajua yenye wanaongeanga na wewe huyajui. Hebu kaa na yeye kutoka utoke hapa na ujue mtoto ni wake, mliongea? Hebu enda umtafute. Umuite tu pole pole na usimgombanishe. Hata afadhali umpikie hata kasapa, umuite sapa kwako. Mkae chini akule, umuulize sasa maswali, umuulize sasa kuna kitu nimeenda ABCD. Kuna kitu labda unaweza kuwa unajua, mimi sijui. Juu mimi ni hata nilishangaa kujua mtoto ni wako na sikuwa najua. Lakini si alisema hata huyo Devi hajui, lakini huwezi jua, wewe enda umuulize.
Huwezi jua.
Huwezi jua.
Sasa Jackie anaogopa.
Jackie inakaa ako na siri nyingi sana.
Ndio alisema hata Devi hajui. Sasa
Ako na siri nyingi sana zenye ameficha.
sana.
Ako na siri nyingi sana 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 sana. Na kama sio Mungu ameingilia, hakuna kitu tungejua. Hii kitu tungekuja kujua kama imekuwa worse.
Ai, hakuna kitu. Ai, kama it is too late.
Kama hatuna mtoto, hatuna bwana, tuko tu. Kwa hivyo sasa uniambie mimi ningerudi niambie watu wao mtoto na bwana walienda wapi? Unaona kama hii siku niweka ndani alikuwa ananitafutia.
By the way. Hiyo ni uchungu.
Au unaona kama ingefika mahali mama yake akose kujua.
Mama, mko tu sawa, si ndio?
Hata saa hii unafikiri Tuko sawa.
Sawa. Mkinihitaji mnaniita tu pale mkimaliza. Kitu kuja tumemaliza.
Hata saa hii unafikiri huyo mama yake ametoka hapa akiwa 100 kwa 100 ati mimi sijui kitu yenye inaendelea?
Anajua unajua juu anaona wamejenga kwako kile.
Hapana, anasema ninajua. Na of which mimi ukweli mimi roho
Juu lazima wewe ndo amekusaidia huko hajasaidia.
yangu na Mungu wangu anajua. Mimi hakuna kitu, hakuna. Si unasikia? Si unasikia huu nani? Milton anaongeanga na mzee, si mimi. Hata si mimi. Na mzee alitoka. Hatukuangi pamoja. Hata kama anakuja anafanya fanya mambo hapo kwa boma, mimi na yeye azini vyenye watu wanakanga bibi na bwana, hiyo iliisha juu alioa na huko. Unaona? Sasa Milton amekuwa ana communicate na nani? Na baba.
Na baba.
Si mimi. Sasa mimi hizi mambo zote
Maybe aliamua mwanaume kwa mwanaume.
Sasa mimi hizi mambo zote nimekuja kuzijua hadi mimi nashangaa. Ati ilifika mpaka Milton ananiambia ati Jackie alimwambia sikuwa ananipigia simu apigiange mzai.
Ai.
Unajua, lakini kwa nini?
Unajua kama basi ungekuwa unajua ingekuwa tumenini kitambo.
Alijua huyu akianza kunicomplainia kama venye alikuwa ana complain kitambo, nitafuata Jackie na tutakosana. Na nitakuja kumfurusha mpaka kwa hiyo nyumba. Hiyo ndio ilifanya aweke mpaka kati yangu na huyu. Unaona?
Sasa nini tutafanya tu hivi, nitamtafuta nikimpata ndaambia Kitoo.
Guy, hata mimi nikisikia tu amepatikana, amerudisha vitu za wenyewe zote, hizi mambo zimeniondokea. Hata kama ni huyo mtoto nilee nikiwa najua naenda kutafuta, nikikuja kulea mtoto nitashukuru Mungu juu naye mtoto siwezi mpatia. Huyu mahali amefika, Si mtu wa kutrust na mtoto.
Ah, mtoto hawezi mpatia. Lea tu mchukuu.
Hata wacha huyo, hata mtu mwingine, hata aokote hao wenye anaokota na huko, mimi sikawahi niita kwa ndoa yake, sitaki. Atafute mtu wa kupelekea au mabwana zake, si mimi. Mimi sitaki.
Wacha tu tujue ni aje, mam.
Jua imenichoma, njaa, kuumwa na miguu, kichwa inaniuma. Sasa imagine hizi vitu zote juu ya mtoto mmoja tu, na venye nimezaa watoto sita, mtoto mmoja tu anakugeuka kwa boma mzima.
Unajua nasemanga mtoto kuna kwa boma wengine wakiwa wazuri ukosangi mmoja mwenda wazimu. Lakini yake imekuwa too much.
Hii imezidi. This is too much.
Sasa unataka tufanyaje, mam?
Mimi ile kitu nakuomba, unajua marafiki za Jackie hivyo venye alikuletea document, lakini mi naona alikuwa amekutrust sana, hata kama ako na marafiki wengine, wewe ndiye alikuwa amenitrust.
Eh, by the way alikuwa amenitrust.
Juu how comes alikulipea documents zake?
Unaona ni mjanja. Mpaka ID hakunipatia.
Hiyo ni ujanja gani? Si ni ujinga? Sasa ID ya mtu utafanyia nini?
Eh, sasa unaona alibaki na ID. Sasa unaona hiyo ndio shida.
Yeye ID yake haijaandikwa bwana yake. Unajua kama bwana yako ID yako imeandikwa bwana yako, unaweza shughulika na vitu zake. Sasa yeye ID yake bado siko kwa ada jina ya baba yake. Nini angefanya na ID ya bwana yake? Angetumia tu ukora. Ni kumaanisha huyu mtu ako na wakora wakora, ako na laini ya wakora.
Ako na wakora, lakini tutajua. Hii tunaijua tu vizuri. Sasa unajua akijifanya ni mkora kuna wakora wengine. Sasa acha tutajua tu ni aje.
Haki Mungu tu. Mungu tu atuhurumie. Mungu tu aingilie hii kitu tafadhali, na muomba Mungu aingilie tu kati.
Kabisa.
Nione Milton at least hata yeye ametulia na mama yake ametulia. Juu sasa mama yake mimi hata siwezi taka mahali pengine tukae tupatane tena tukiulizana hizo vitu. Gai, naomba mimi ombi yangu na ile tu kitu nalilia Mungu asaidie tu Jacqueline apatikane, tupate venye tutasolve hii maneno, tupate access ya bank, at least mtoto aende shule, mama yake hata yeye mwenyewe atulize moyo, Jackson hata yeye aweze kuendelea na biashara zake.
Ni ukweli.
Juu sahii ni kama maisha yake imesimama, unaona? Si kazi anaenda, sio shughuli. Sasa unaona mama yake venye anampea pressure. Huyu mama sasa amekuja hapa ameacha mambo zake nyumbani zimesimama. Si unaona hii si vizuri hata kidogo. Sasa wacha tuseme tu Mungu tu aingilie kati, sababu Mungu ako na nguvu na uwezo wa kila jambo.
Ni sawa.
Huyo Jackie mwenyewe kwenye yako apatikane tu. Juu Jackie akishapatikana kila kitu itakuwa sawa.
Ni sawa. Sasa yeye nitamtafuta, nitajaribu means zote by the way.
Hiyo tu ndio. Akijaribu tu, jaribu means zote.
Eh, nitajaribu means zote.
Means zote zenye unajua. Huyo demu mwenye unaniambia, huyo demu mwenye unaniambia walikuwa nakujanga na yeye, mtafute.
In case nikimsikia tu naambie kichwa.
Kuna demu alikuwanga na
Rafiki yake tu huko.
Ukimpata huyo
tutajaribu, si ndio?
Ndio nasema tutajaribu.
msichana, huyo Jackson, ujaribu tu means zote. Leo tu kabla haujalala.
Eh, ni sawa.
Ujue ni aje. Hata kama huyo demu utamshika hivi, ujue venye utaweza mfuatilia pate.
Eh, lazima najua.
Eh.
Okay, sawa.
Hiyo itatusaidia sana.
Haya.
Okay, my people, we say thank you. Mama uko sawa pia?
Mimi niko sawa hapa.
Uko umemaliza? Okay, my people, I think nyinyi kila mtu mwenyewe amejisikizia venye mambo yamekuwa. Hii platform yetu ni kupea watu chance wajiongeleshe. Hatuko hapa kusambaratisha na kuacha, tunapea watu chance waweze kujiongelesha, tujue mambo yako namna gani. We normally, mimi ndo naonanga sometimes naacha watu kwa set naenda nasimama huko. Si eti hiyo kitu anapenda kutoka toka. Kuna mambo yenye watu fulani ukiwa waezi ongea. So I normally give chance to people waweze kukaa chini, waweze kujiongelesha mambo yao, ndo tuone itakuwa namna gani. So mimi nimesema thank you manze, whichever time you've been watching at Kituo Smart KE TV, hivyo ndo mambo yamekuwa na hivyo ndo kumekuwa. Wamesema Jennifer ameweza kusema atajaribu sana aone kama ataweza kupata Jackie. Kuna beshte yake mmoja demu amesema anajaribu kwa hiyo beshte, akimpata alafu atatuambia. Tuone itakuwa namna gani, kwa sababu kenye tunalia mtoto aende shule asome, hizo documents zipatikane juu ndiye ameandikwa hivi na hivi, kwa sababu hatutaki tena kukimbia kwa mambo ya daktari. But kama tunataka kukimbia, tutakimbia. Mimi sina lingine. If you have something to comment, you can comment down there at Kituo Smart KE TV. Wewe mwenyewe tuambie wazo lako ni lipi ama itakuwa namna gani. Tupatane next time. Bye bye.